Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
B Classic, karibu sana kwenye Mambo Mseto.
Nashukuru sana bro.
Imekuwa ni muda sana tokea uwepo hapa.
Kabisa bana, lakini maisha yanaenda, tunazidi kupambana. Game latupeleka vile latupeleka, tuna fight.
Aha.
Tuhakikishe mwisho wa siku tunaweka kitu kinywani, si unajua?
Ehe.
Yeah.
Yaani muhimu ni kufanya mziki ili upate riziki.
Kabisa.
Okay. Wewe ni msanii ambaye umepita kwingi, una represent Taita Taveta pale.
Yeah.
Lakini kuna mtu ambaye labda amesikia mziki wako zaidi ya kukusikia ama kukufahamu.
Yeah.
Chukua muda mfupi tu, muda mfupi kwa ajili ya kuweza kuwapatia utambulisho wa B Classic ni nani.
Yeah. B Classic ni msanii kutoka Kenya, ila anatokea 006 County. Na nipo kwa ajili ya kuwapa burudani mashabiki wangu. Japokuwa ni kijana amepitia maisha magumu sana na bado anazidi kupambana, hajai give up.
Aha.
Yeah, so huo ndo B Classic 006.
Watu wengi sana wamepitia maisha magumu.
Yeah.
Utofauti wako ni upi?
Utofauti wangu ni wengi sana. Mi kwanza kwetu ni kijijini ndani ndani sana bro.
Kwaitwaje?
Python Hill.
Python Hill.
Huko yani bro, yani nyumba Taveta kabisa.
Taita Taveta, Taita Taveta huko. Ehe.
Huko yani nyumba zetu huko nyumba kubwa sana ni za manyasi.
Eh.
Yani kuna maisha ingine fulani hivi. Maji yenyewe ilikuwa kipindi hiyo kuchota maji ni shida. At least sasa hivi watu wamechimba chimba visima unapata maji. So ilikuwa kitambo ni shida sana.
Eh. Ehe.
So katika hiyo kugrow maisha ikakuwa ngumu ngumu hapo hivyo.
Aha.
Unaelewa vile nikaamua tu kujitoa kijijini kuja mjini kutafuta maisha.
Aha.
Kapitia kuchunga ng'ombe, kutafuta ili kuhakikisha tu mwisho wa siku nini nakuja na nifanikiwe ili niweze kusaidia familia yangu na nitengeneze maisha yangu yakuwe mazuri na kusaidia watu wengine.
Aha.
So nimekuwa tu mpambanaji hivyo.
Wazazi wako wako bado Python Hill?
Yeah, babangu na maza wa kambo wako Patoni Hill.
Aha. Aha.
Ila mazangu kabisa real mwenye alinizaa aliachanaga.
Aha.
Yeah.
Na yuko wapi?
Ako Tanzania.
Yuko Tanzania. Hujaishughulika kumtafuta mamako?
Nishamtafuta.
Aha. Yeye mwenyewe ameshawajibika kukutafuta na kutafuta watoto wake wengine ama uko peke yako?
Mamangu. Yaani kwa mimi na sister yangu.
Ameshawajibika kuwatafuta.
Yeah, tunaongeaga vizuri. Ni ile bado life haijakuwa poa, bado si, yani anapitia changamoto nyingi sana. Sasa mimi kama kijana wake ndo inabidi nijitume, chenye napata kidogo riski namtumia, maisha yanaendelea hivyo.
Ah. Aha. Aha.
Yeah.
Okay, wewe kiusanii mara nyingi unaonekana hata ukiposti mapicha ambayo unapost, yani life yako inaonekana ni good time sana. Umeonekana unaishi maisha mazuri. Binafsi umefanya nini kwa ajili ya wazazi wako ili kuweza nao kuwafanya waone ule uzuri wa maisha ambao wewe unaishi hapa Nairobi?
Unajua mimi kwanza siwezi sema nimefanikiwa sana kimuziki juu nimeanza hii time ya corona. Kama unavyoona mimi kama msanii hakuna place nimeenda tumepiga mashoot napata hela yenye ya kumpea. But nashukuru chenye management yangu yenye inanisaidia, napata kidogo na nawasaidia.
Aha.
Saa ingine inakuwa mpaka stress juu unakuta mzee anakupigia simu nyumbani anakwambia, mtoto wangu bana tuondoe hizi aibu hapa nyumbani.
Eh.
Unaona hata tujengee hata nyumba ya bati hapa hata ya mawe tu.
Eh.
Unaona? Saa ingine ukimwambia mzee una kitu anakwambia mwanangu vipi wewe unacheza kwa TV na kuona kwa TV watu wananisifia mtoto wangu. Lakini sasa ukiangalia bado maisha yako chini. So saa ingine unajikuta mimi kama msanii nakuwa na stress juu mzee anapiga simu anataka umsaidie, maza anapiga simu anataka umsaidie. So unajua niko na vitu viwili.
Eh.
Huwezi niko na maza, niko na buda, yani wadogo zangu bado kuna mambo mengi sana.
Eh. Eh. Eh.
Mpaka mwisho wa siku unajikuta unaanza kufikiria vitu venye hata uko ifikiria utavifikiria tena.
Kama nini?
Kama ni as in life inakuwa ngumu, inaanza kukulemea, unafikiria mziki, familia, maisha, so mpaka unajikuta tu unaongea vitu zenye hata haziko yani, hazi make sense.
Eh. Eh. Yaani kwa sababu labda fadhaa, uko na fadhaa labda stress.
Yeah. Kwa sababu stress unajua.
Aha. So ni
Ukiangalia mziki bado hainilipi poa.
haijasoma, vitu havijasoma vizuri.
Vitu havijasoma bado niko tu naimba fresh. Saa ingine mpaka nakaa najiuliza kwani Wakenya ni wapi nawakosea yani. Wanipe ile support yani ushaona.
Unahisi kwamba Wakenya unakosea, unahisi kwamba Wakenya ndio chanzo?
Ya as in yani ni nafikiria ni wapi chenye nakosea, ni wapi na fail.
Ni msanii ama ni Wakenya?
Nafikiria ni wapi na fail. Yeah.
Tutauliza mafans. Jiandae msikilizaji, ukihisi kwamba kuna mahali unahisi unaona kwamba B Classic anafeli, itakuwa vizuri ukiweza kumshauri.
Yeah, B class na fail.
Baadaye tutakuwa narudi kwa ajili ya hilo na mengine mengi ambayo tutakuwa tunafanya.
Yeah.
Ila kabla sijaenda kwenye break, mimi ningependa kufahamu, is it right kusema kwamba maisha ambayo wasanii mnayaishi ama yanaonekana kwenye runinga na kwenye mitandao ya kijamii sio hali halisi, kwamba mna fake?
Yeah.
Sio sometime kuna wengine wa fake.
Do you fake?
Mimi asifake kila chenye yani nasema yani maisha yangu bado sijakuwa na yale maisha yenye naweza linganisha ni na watu wengine, unaona?
Have you ever faked?
Niko na maisha tu ya kawaida. Maisha yangu ukiangalia ni ya kawaida tu.
Ushai fake? Ushai fake?
Sijai kufake.
Okay. Ushatoa wazazi kwenye nyumba za nyasi umewekea bati?
Sijafanya hivyo bado juu. Bado sijafanikiwa, sijafika hizo viwango.
Kufanikiwa kiwango kama kipimo cha mafanikio kwako ni nini?
As in, ni ile nimeona nimemjengea mamangu nyumba, nimemjengea babangu nyumba, wanaishi maisha mazuri. Mimi mwenyewe ninamiliki vitu vingi, umeona? Hapo ndo nitajiona mimi kama B Classic nimetoboa kweli kwenye muziki na nipo sawa, naweza saidia watu wengine.
Kwa hivyo unahisi bado hujafika hapo.
Bado chenye mimi nahitaji support sana.
Saizi unamiliki nini?
Sasa namiliki kipaji changu tu.
Hakuna kitu ambacho kina jina lako wewe unasema kwamba hiki ni changu bali na kipaji chako. What's that thing about muziki umekufanya ukaweza kui own?
Bado sijaweza kuon kitu, but chenye mimi naomba tu ni support, mashabiki wani support kwa moyo mmoja ili niweze kumiliki vitu vyangu mwenyewe kupitia talent yangu.
Kwa hivyo hauna chochote chako mbali na mavazi ambayo unavaa.
Sina kitu chochote changu. Yeah, chenye namiliki vyangu ni nguo, talent yangu. Na maisha tu yanaenda hivyo ya.
Okay, msikilizaji, tutakuwa tunarudi. Anaitwa B Classic, yuko na mengi ya kusimulia, lakini kizuri na kikubwa ambacho anacho udogo ni kipaji na muziki ambao unakugusa moyo 100%. Hiyo hata tubahatishi, yaani ni kitu ambacho kipo wazi. Kwa hivyo jitayarishe kuweza kusikia vitu vya ukweli kutoka kwa B Classic.
Hey,